Nimepata taarifa hapa ya raia mwema tu kanitumia ujumbe, ambia mheshimiwa, maliza mkutano, usiku umeingia. Nikamwambia kwa nini? Anasema unawindwa mno, na hata hapo Arusha kuna watu 8 na wamelipwa milioni 6 kwa ajili ya kufanya maangamizi. Maliza mkutano, nenda nyumbani. Sasa mimi nawaambia mkutano hauishi, na kwa kuwa malaika wa mbingu wanatulinda mpaka haki ya mtu ipatikane, na Makonda hafi leo. Tutaondoka kwenye hii dunia kwa ratiba ya nani? Sio ya mwanadamu. Anayefuata,
Samahani mkuu wa mkoa.
haya, mpatie hawa kina mama hapa.
Mkuu wa mkoa, nakushukuru sana baba, na hayo ulioyasema na kuombea kwa Mungu, damu ya Yesu inene mema juu yako, damu ya Yesu ikulinde, ikuzingire, radi ya Roho Mtakatifu ikuzingire, hakuna atakayeinuka juu yako. Mungu anakutetea utokapo na uingiapo. Na Mungu ni Mungu wa haki. Ukisoma Isaya 45 utaona kwamba we Mungu ni wa haki na wewe umesimama kwa niaba ya Mungu. Ndio maana hata ile siku nilisikia nguvu ya Roho Mtakatifu ikisema na mimi, hautaguswa wala hakuna kitakachosimama juu yako kwa jina la Yesu. Mkuu wa mkoa, sisi tuko watano, tumevunjiwa nyumba zetu hapa Ngaramtoni, hatuna hata pa kulala, na waliosababisha tuvunjiwe nyumba zetu ni baraza la kata la hapa Saitabao, kwa sababu waliendesha kesi kwa upande mmoja na tukakosa haki yetu, na mwenyekiti ndio aliyesababisha haya na watendaji wa baraza la kata, kwa sababu mwenyekiti ndio ametuuzia eneo. Alivyotuuzia eneo akaja kutubadilikia kwamba kutuita sisi ni wavamizi, na hatujavamia pale. Tumeenda kliniki ya waziri mkuu pale tukaomba tusaidiwe, kamishna wilaya akatusaidia, lakini sijui nani aliinuka tena akaenda zikavunjwa zile nyumba. Japo hukumu ilitoka mahakamani, lakini sasa sisi tulichanganywa na mwenyekiti, kwa sababu alienda kwa huyo ambaye alimpa idhini ya kuuza ile eneo, akamwambia atamlipa hela, na nyumba zetu tano zimelala kwa deni la milioni 15 na laki 6. Mkuu wa mkoa, hatuna pa kulala saa hizi. Hata mwenzetu mmoja amezika mtoto juzi kwa sababu ya mgogoro wa ardhi huu. Mimba imeharibika kwa sababu ya kesi. Nyumba zimevunjwa, hatuna hata pa kulala, watoto wanatangatanga, na mwenyekiti eti anadai kwamba ati atatulipia kodi. Sijui kama anaweza kutulipia kodi sisi ya nyumba sisi wote, alafu kesi iendelee. Na wanasheria wako wametusaidia na wamesema wanafanya review ya hii kesi. Sasa sisi hatuna hata pa kulala, mkuu wa mkoa, tunaomba utusaidie, maana waliofanya makosa ni baraza la kata na mwenyekiti. Mwenyekiti ndo anahusika. Tunaomba utusaidie baba, tumevunjiwa nyumba zetu, hatuna pa kulala, hatuna pa kulala kabisa.
Haya, mwenyekiti yuko wapi?
Mwenyekiti anaitwa Lucas,
Ni mwenyekiti wa kijiji.
ndiyo anaitwa Lucas Megiliena,
Mwenyekiti Lucas yuko wapi? Na mheshimiwa mkuu wa wilaya ananiambia aliweka maelekezo ya kwamba hizo nyumba 5 zisibomolewe.
ndiyo na mkuu wa wilaya
Alivyoondoka wakaenda kubomoa hizo nyumba.
ndiyo baba, hatuna pa kulala, hatuna pa kulala kabisa, hatuna pa kulala, nyumba zimelala chini baba.
Mwenyekiti huyo yuko wapi huyo Lucas?
Ndiyo baba,
Kwa sababu hatuwezi kuwa na jibu la ghafla kwa nyumba ambazo zimeshakwisha fanya nini.
zimevunjwa baba, hatuna.
Ni waombe wananchi wema, wasamaria wema watusaidie kuwahifadhi wakati tunatafuta majibu ya kudumu.
Ndiyo baba, tunashukuru baba, tunaomba utusaidie.
Si ndio ndugu zanguni? Ngwacha mkuu wa wilaya kwa sababu yeye mwenyewe ameniambia alishatoa maagizo, alafu kumbe alipoondoka wao wakafanya nini?
Ndiyo wakavunja, hata kamishna alilalamika sana, wakasema nani ametoa jukumu hilo la nyumba hizo zivunjwe, lakini wakaenda kwa ukorofi wakavunja mpaka wakala makanda ya watoto huko nyumbani.
Haya, tutaelewana tu. Hapa ni spana mpaka kieleweke. Tutawapata tu. Kwa acha nimwachie mkuu wa wilaya alisimamie.
Ndio,
Sawa?
asante baba.